Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia Paula kuumia, basi nadhani siku ya jana na leo na kesho na kesho kutwa, hata kaka wiki kote kanakoanza kesho, nadhani atakuwa anaumia sana kuona bwana Rayvanny Vanny Boy ametoka kwenye maneno maneno mpaka kuingia kwenye matendo, kwamba bwana yeye karudi kwa FAHYMA. Na Rayvanny kupitia show zake alikuwa akiongea kila siku, FAHYMA I don't miss you. No, anasema Paula I don't miss you, FAHYMA I do miss you. Watu wakawa wanadhani ni masihara tu, labda Rayvanny anatafuta kiki lakini hajarudi kwa FAHYMA. Sasa siku ya jana bwana, picha picha zimeweza kuonekana rasmi kuwa bwana hawa watu sasa hivi ni watu ambao wako pamoja, ni watu ambao wanaishi pamoja, wamerudiana, familia walee mtoto wao, maisha mengine yaendelee. So nadhani Rayvanny ni shetani tu alimpitia, wakawa wameondoka wote, lakini sasa hivi yule shetani ameweza kumwachia Rayvanny huru, amerudi kwa FAHYMA mzazi mwenzake. So maisha yanaendelea. Ndio maana sasa FAHYMA kila siku tunamuona ananenepa. FAHYMA kila siku tunamuona kwa mavacation, mara ameenda Zanzibar, mara ameenda mbuga za wanyama, mara ameenda photoshoot za gharama kali, mara ameenda sijui wapi, biashara anafungua. Kumbe bwana nyuma ya pazia kuna mgongo wa Rayvanny. Rayvanny ndo anafanya kila kitu katika maisha ya FAHYMA. So kuna picha hapa ambazo bwana zimeweza kupostiwa. FAHYMA kaposti na Rayvanny kaposti. Na hii hapa hivi, hapa walikuwa wamevaa wote nguo zinazofanana, sale sale. Wanasema sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake. Haya bwana. So jamani, kwanza Rayvanny ndo anaonekana amevaa hii t-shirt kwa sababu FAHYMA yeye alikuwa ameshaivaa zamani. So Rayvanny ndo siku ya jana akaonekana yuko nayo na watu wakasema wow, this is very nice. Kwa sasa hivi kapo mpya ambayo si kapo mpya, hii tunasema ni rikapo, au sio? Ya ilikuwa imeachana, lakini sasa hivi kapo imeweza kurudi tena. Kwa manake Rayvanny pamoja na FAHYMA wako pamoja. Hiyo ni confirmed na tumefunga mjadala, case closed. Sasa baada ya hizo picha bwana kuwa zimeonekana, Rayvanny kavaa t-shirt hiyo ya FAHYMA, yakaja akasema kwamba hapa ndio jamaa anatakiwa awape kwamba hapa ndio jamaa anatakiwa awepo, kozi kuna baraka sana hapo, kwamba bwana Rayvanny akiwa na FAHYMA, baraka zipo za kutosha kuliko alivyokuwa na Paula. Naona bwana, na by the way, mwanamke ambaye umetoka naye chini, mkapanda mdogo mdogo, mkapanda mdogo mdogo mpaka juu, huyo mwanamke wanasema kama mafanikio yako yalikuwepo kwake, ulipokuwa, kama mafanikio yako uliyapata kupitia yeye, maana yake kuna mchango wake katika maisha yako, aidha kinyota, kimawazo. Unaona bwana, kwa sababu hata nyota zile watu wanasema kuwa unaweza ukawa na mtu nyota zile zikawa haziendani, ukafanya kazi kwelikweli lakini hakuna unachoambulia. Ukafanya kazi kwelikweli hakuna unachoambulia. Kama kuna jamaa mmoja alishawahi kuniambia kuwa yeye bwana alikuwa na mwanamke wake, lakini yule mwanamke alikuwa akisafiri. Yani alipokuwa na mwanamke pale nyumbani, yani maisha hayaendi kabisa, yani hapati hela, michongo hamna. Lakini akisafiri tu akaenda labda hata sehemu fulani hata kwao na nini, yule mwanamke, yeye jamaa akabaki pale nyumbani anapiga hela kinoma. Unaona bwana, akirudi tu hela zinaanza tena kukosa. Kwa maana yake vitu kama hivyo vipo. Unaweza ukawa na mwanamke ambaye hamuendani kabisa kimafanikio, yani unajitahidi lakini wapi, unapambana lakini upati pesa. Kwa sababu kwamba akasema umeona, yani hapo ndo sehemu sahihi, sijui anatafuta nini wakati ana mke mzuri halafu mstaarabu, ila wanaume nyie. Huyo anaitwa Monica anasema Rayvanny alikuwa anatafuta nini jamani kwa Paula wakati ana mwanamke mstaarabu mzuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba kapo ya kistando hii sasa sio ile ya mtoto wa O level.
Huyu akaja akasema kwa kweli yani, kwa sababu kwamba jamani, usimpe pressure yule mtoto, ameloa ameloa, ndo ameleta mzigo mpya kutoka South Africa. Alafu akaweka emoji ya kucheka, alafu na kuweka emoji ya love, upendo maisha. So anasema yule mtoto RAYVANNY asimpe pressure kwa sababu yeye kashaloa loa sana. Kama baba yake anavyosema ameloa, alafu na kuleta mzigo mpya pia kutoka South Africa. Kwa sababu kwamba sasa hivi yupo na Jux hana stress, kwa sababu kwamba Jux ni kama yupo busy kwenye gym. Kwa sababu kwamba sasa Jux naye ataweza kama kashindwa kwa Vanessa. Yakaja akasema wao wana kwamba wao na wapenta nimepenta ikapo mimi jamani, nipendavyo Mungu tu ndo anayejua. So huyu hapa ni shabiki anasema kapu hii waga naipenda sana, kapu ya FAHYMA pamoja na RAYVANNY. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema sio shida za Paula hizi. Sasa hivi hana kabisa muda na huyo tipo tipo tetema. Hao ni timu Paula. Wanasema kuwa sasa hivi Paula hana shida kabisa na RAYVANNY. Paula hana shida kabisa na RAYVANNY. RAYVANNY aendelee tu na michongo yake, Paula naye yuko na michongo yake. Wanasema hana shida na huyo tipo tipo tetema. Oh mama tetema, tipo tipo tetema. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimependa mno. Ni shabiki ya Abigail Chams. Kwa sababu kwamba nzuri tu aisee, wapi pi yake? Kwa sababu kwamba Paula ndo alivaa bwana. Hawa wanaiga pressure watakupa kwamba pressure wakupata sio Paula, ule uzuri sio kidogo. Haya bwana. So huyu hapa na maanisha maandiko ovyo ovyo, lakini akawa anamaanisha kwamba Paula ni mzuri sana, hawezi kuumia kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo.